Kuimarisha ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa maendeleo endelevu. Kauli hii awali ya yote inaakisi dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuza sekta binafsi, lakini pia kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kauli mbiu hii pia ni mwafaka kabisa, kwani sote tunafahamu kwamba kongamano la biashara na uwekezaji na mkutano mkuu wa 21 wa wanachama wa taasisi binafsi ni jukwaa muhimu ambalo huwaleta pamoja sekta ya umma pamoja na sekta binafsi katika kujadiliana namna mzuri ya kukuza sekta binafsi, lakini pia kuimarisha ushirikiano baina ya sekta hizi mbili. Kwa hiyo haya yote haya ni maelekezo ambayo rais wetu ameyatoa kwa msisitizo, na maelekezo haya nirudie tena kwamba yanaonyesha dhamira ya dhati kwa vitendo kuhakikisha kwamba biashara nchini inakuwa, sekta binafsi nayo inakuwa, na kutaka pia tuhakikishe tunakabiliana na changamoto zilizopo kwa pamoja. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali yetu inayo dhamira ya dhati kabisa kusupport Watanzania mnaoanzisha kampuni. Kwa nini leo tupokee kampuni za nje? Kwani na sisi tusipende nje? Idadi ya kampuni za ndani za Tanzania zilizoko nje ni chache sana. Kwa nini tusipeleke kampuni nyingi? Hizo international tender inakwendaje mpaka sisi tukashindwa tulioko ndani? Kwa hiyo haya yote ni maswali ambayo inabidi tujiulize, tupate majibu, alafu tuwe kwenda kufanya maboresho. Tunaposema private sector ifanye kazi yake vizuri na Watanzania wakimbilie hizo fursa, jukumu la serikali ni kulinda hizo fursa. Kwamba Mtanzania anapoingia joint venture na kampuni yoyote ya nje na uwekezaji huko nchini, tunatamani kuona Mtanzania huyu anaendelea kwenda, labda akubali mwenyewe kujiondoa kwenye mtaji, sawa, hatuna ubisha, akiamua mwenyewe kujiondoa, lakini anatamani, lakini anaondolewa tu kwa sababu ya mbinu tu, hiyo hatuwezi kukubali. Na Watanzania tubadilike katika hili.
Na kwa sasa tunayo miradi ambayo tumeisajili na hasa kupitia kituo chetu cha uwekezaji pale TIC kama 11,978 tangu tumepata uhuru. Na katika miradi hiyo thamani yake ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 178.245. Na uzuri zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hiyo asilimia 28 ya uwekezaji wote huo ni wageni kutoka nje, ni foreign direct investment ambayo zimekuja na ziko zina operate kwa 100% foreign owned, ni wa nje. Lakini asilimia 29 ni joint venture, maana yake ni foreign direct investment, lakini pia kuna domestic direct investment DDI zimeungana na kutengeneza hizo investment projects, asilimia 29 ya project 11,978. Kwa hiyo Watanzania wapo ambao wanafanya partnership, na ndio maana sisi kwenye drive yetu kubwa tunataka Watanzania tujiamini, lakini pia tujiposition kwa namna ambayo tunaweza tukapokea partnership au partners au ubia kutoka kwa wenzetu ambao labda wana mitaji mikubwa na wana uzoefu mkubwa, wana market network kubwa duniani na kadhalika. Lakini asilimia 43 inayobakia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya uwekezaji wote ambao tumeusajili unamilikiwa na Watanzania peke yao.
Tumeshapeleka mapendekezo ya kuanzisha idara ya viwanda na biashara katika halmashauri zetu ambayo itaweza pia sio tu kuangalia kodi na tozo, lakini kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara katika maeneo yetu, na imeshapita katika ngazi ya makatibu wakuu, imeshapita katika ngazi ya PIC, Presidential Instrument Committee. Kwa hiyo tunasubiri tu hatua ya mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo wakati tutakuwa na idara ya elimu, idara ya afya, idara ya mazingira, tutakuwa pia na idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika mamlaka za serikali za mitaa.
Sisi upande wa serikali tumekubaliana kazi yetu kubwa itakuwa ni kuweka mazingira mazuri, moja ya uwekezaji, lakini pili ya kufanya biashara, tatu kuhakikisha kwamba tuna taasisi imara ambazo zitawasupport katika kufanya biashara, na nne tunakuwa na sera ambazo Ni nzuri, lakini ambazo zinatabirika katika kuendesha sekta binafsi hapa nchini.
Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya sekta binafsi kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyoboresha mashirikiano ya serikali na sekta binafsi na pia kwa kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inavyoendelea kufanyia kazi kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje pamoja na kuimarisha mahusiano na nchi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari matunda ya kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya kuboresha mazingira ya biashara na mahusiano imeanza kuzaa matunda. Katika kipindi kifupi kumekuwa na ongezeko la biashara na uwekezaji na nchi zote ambazo Mheshimiwa Rais wetu alizitembelea.